Yako wewe shabiki na mpenzi wa simulizi ambaye unanifuatilia kupitia Simulizi Club. Uko nami Malikia kutoka hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kupata simulizi zetu zote katika kurasa zetu za Simulizi Club. Tunapatikana kwa jina hilo. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake Sadiki Ngitu. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0789 243 142. Hii ni simulizi mpya kabisa tunaanza nayo leo, ya inaitwa Kila la Kheri. Naamini utaburudika, utaenjoy, utaelimika na kupata burudani zaidi. Hasira zinafukuta kutoka kwenye chemba ya moyo wangu. Maumivu nayoyapata hakuna kuweza kuyaelewa kama nikimhadithia kwa mdomo pekee. Ila kikubwa tambua kuwa umenipa maumivu haswa. Kila nikikumbuka kuwa ni wewe niliyejifunzia kutamka neno na kupenda, huwa najicheka na kujichukia haswa. Maumivu yangu yanaanza pale tu nikikumbuka miaka 6 iliyopita. Hapa namaanisha ni mwaka 2014. Miaka michache kwa wakongwe, ila ni miaka mingi kwa mimi niliyepitia. Hivyo ukumbuki? Na kuuliza ukumbuki au unajisahaulisha? Ni mimi. Mimi ni yule Sadiki wako, Sadiki uliyejimilikisha kuwa mali yako. Japo haukunizaa wewe, lakini ulinimiliki. Haukutaka hata kusikia nina mazoea na wanawake wengine. Nilikubali kwa kuwa niliamini wewe ndiye furaha yangu. Ulikuwa furaha yangu mara mbili. Nikisema mara mbili, namaanisha kuwa ule urafiki wako na mdogo wangu wa kike ulinifurahisha sana. Nilikujua kupitia yeye. Ukaribu wako na wewe ukafanya uweke mazoea ya kufika nyumbani kwetu. Pale nyumbani ndipo nilikuona vyema. Niliona uzuri wa sura yako uliofichwa na hali ngumu ya maisha. Ulianza kuziteka hisia zangu. Kumbuka kuwa kilikuwa ni kipindi chetu cha balehe, kipindi ambacho nilijikuta nina hamasa kubwa ya kutaka kuwa na mpenzi kama vile vijana wenzangu wa rika moja walivyokuwa. Hamasa ikazidi hasa pale walipotambua nina ukaribu na msichana mrembo kama wewe Elizabeth. Nilipenda kukuita Bethi, sikutaka kukuita Eliza kama walivyokuita wao. Nilitaka niwe na namna binafsi ya kukuita itakayoweka utofauti kati yangu na wengine. Ukakubali kwa kuwa tulikuwa karibu na utani wetu uliufurahia. Ushawishi wa marafiki na homoni za kipindi cha balehe vikanizidi maarifa. Hatimaye nikautumia ule usiku ulioomba nikusindikize. Ndiyo, niliutumia vyema. Nilijumauma kama niliwekewa bastola kichwani. Hatimaye nikafanikiwa kutamka maneno ambayo yaliongeza kasi ya mapigo ya moyo wangu. Moyo wangu ulidunda maradufu. Sauti haikuwa kama ya mshale wa saa tena. Sauti ya mapigo ya moyo wangu ilikuwa ya haraka haraka haswa. Sijui cha kufananisha. Yote hii sikuelewa kama ni uoga au ndio ulipokeni. Na hakika nilikuwa natetemeka mithili ya askari mlinda duka aliyebananishwa na majambazi kwa ajili ya kuvunja duka. Niliogopa haswa. Akili yangu ilinituma labda utanitukana kwa kuwa nilishakushuhudia ukiwatukana na kuwajibu vibaya wanaume wenzangu waliokuita na kukupigia miruzi. Tumbo lilikuwa na joto haswa. Mvurugano uliofanya hadi najihisi kama nataka kuharisha. Nacheka kama mazuri, ila nikikumbuka nabaki kucheka tu. Lakini ghafla hasira zinanikabako kila nikiwaza walichonifanyia ukubwani. Yani namaanisha siku hizi, acha nisiwe na papara, ngoja niendelee kusimulia na yote utayapata ewe ndugu unayefuatilia simulizi hii. Mpenzi msikilizaji, huyu ni kaka Sadiki akiwa anatupa mkasa wake wa kweli ambao alikutana nao kutokana na kumpenda binti Eliza ambaye alimuita Beth, na hatujui ni kwa nini alitoa maneno yenye hisia kali namna hii. Beth alimfanya nini? Basi ungana nami ili kujua mwanadada Betty alimfanya nini kaka Sadiki. Wale wenzangu na mimi ambao mlipitia kwenye majaribu kama haya, basi endeleeni kuongeza experience, na wale ambao hamkupitia, basi someni na kusikiliza simulizi hii, huenda mnaweza mkafahamu nini hasa kilichoendelea.
Beti, hivi unakumbuka namna ulivyojiumauma na kucheka chini chini? Au umesahau? Umesahau namna ulivyoniaga haraka haraka bila hata kuniangalia kwa sababu ya aibu yako? Kama unakumbuka, basi endelea kuniona bwege hivi hivi. Ulinikwepa kwa muda wa wiki moja. Ulikataa hata kufika kwetu. Niliumia moyo, kwani nilifikiri nimekukwaza. Sikuwahi kupenda wala kutamani kukufanya uwe na hasira ama huzuni kwa ajili yangu. Ndiyo, Mungu si Athumani wala Mungu sio Sadiki. Mambo yakanyooka baada ya ndugu yangu kuomba uhamie nyumbani, kwani anaogopa kulala peke yake. Kwa kuwa ulikuwa unampenda, hakumkatalia. Mkanifuata na kuniomba nikafikishe taarifa, yani nikaombe kwenu ili ipatikane ruksa ya wewe kuhamia nyumbani kwetu. Moyoni nilichekelea, nilifurahia, kwani niliamini kuwa na wewe karibu kutafanya kazi yangu kuwa nyepesi. Niliamini kuwa mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni. Sikufanya hajizi, nilifanya kama mlivyoniomba. Nikajivika ukubwa mbele yenu, ustaarabu wangu na namna nilivyobarikiwa kuyapangilia maneno kulinisaidia sana. Nilionekana kuwa mtoto mwema haswa. Nilipendwa sana mtaani. Hili likafanya kusiwe na kipingamizi juu ya kukuomba wewe uhamie kwetu. Nashusha pumzi ndefu kwa kukumbuka hii siku. Siku ambayo ulihamia nyumbani kwetu. Jikoni tuliingia wote. Ilikuwa lazima kwa kuwa mie ndio nilikuwa mpishi wa familia. Hatukuwa na mama. Mola alishampenda zaidi yetu. Tulipika pamoja, tukala pamoja. Babangu hakugundua chochote, aliona ni kawaida tu. Siku zilipita, ukaribu ukanisaidia, hatimaye ukakubali ombi langu. Ukiwa darasa la 7, mimi nikiwa kidato cha pili, tukaianzisha rasmi safari ya mapenzi yetu. Safari ambayo sijawahi kuifaidi. Safari ambayo nachelea kusema wazi kuwa naijutia katika janga hili la mapenzi. Nilizama haswa kwako. Miezi miwili mbele ulimaliza elimu ya msingi. Familia yako ikakutaka uende mjini. Ulitakiwa kwenda Dar es Salaam, jiji lenye kila aina ya mazuri na mabaya ndani yake. Huko ndiko ilipo familia upande wa mama yako. Nalia nikiwa na maana ya kujutia kuendelea kukuweka moyoni ile siku unaniaga kuwa unatakiwa kuondoka. Nilikubali, japo ilikuwa kishingo upande. Ningeanzaje kukukataza? Japo uliniomba ruksa na kudai nikikataa huwezi kuondoka. Naanzaje kukukataza wakati hela ya barua kwenu sijaitoa? Naanzaje wakati ulidai kuwa ulionekana ukiwa mdogo haswa? Nilikuruhusu. Kama unakumbuka, nilikwambia maneno machache sana, ila kwa mwenye mapenzi ya kweli tu ndiye angeelewa kuwa anamaanisha nini. Sikulaumu sana, maana inawezekana ni zile akili zako za kitoto. Nakumbuka nilikwambia hivi, nakupenda sana, tambua unaondoka na unaacha mwanaume unayemwamini na unayeamini juu yako. Unamwacha mtu ambaye amejifunzia kwako kupenda. Amini atazidi kukupenda daima. Sikuishia tu kukwambia maneno yale, nilidondosha chozi ambalo kwa mikono yako ulilifuta. Haukumaliza na wewe ukaanza kulia. Nikauvaa usika wa kukubembeleza. Nikakufuta na ukanikumbatia kwa nguvu. Ukaniwekea kichwa chako kifuani. Nilifarijika. Lile kumbato lilipelekea kuwepo kwa joto la huba. Joto lililofanya niamini kweli nakupenda. Ilikuwa mara ya kwanza wewe kunipiga busu. Nikafurahia, maana lilikuwa lenye hisia haswa. Tunasema busu la huba. Hatimaye ukaondoka. Ulipofika ulinitafuta kwenye simu ya mama yako mdogo. Tukawasiliana kwa furaha, na baada ya mwezi mambo yakaanza kubadilika. Sikujua chanzo kilikuwa ni nini, ila maumivu makali yalikuwa yananipitia kila nikipiga simu yako. Ukija kuishika unadai ulikuwa bize. Na ulikuwa unaniambia kwa sauti yako tamu tu, mume, nilikuwa bize, si unajua mambo ya mjini tena. Nadhani ulichukulia udhaifu wangu kwa kuwa ulifahamu na kupenda sana, ukajua sina cha kupinga juu yako. Ila ulisahau kitu kimoja tu, Beti. Nilishaishi mjini kabla yako, japo si hapo Dar es Salaam, ila tayari nimeshaishi mjini. Sikuguna, ila ubiza ulizidi na hatimaye ukakata mawasiliano, na hapo ikapita miezi 7. Mwaka ulishapinduka nikiwa nimeamini sina nafasi tena kwako. Japo nilijilazimisha kuamini hivyo, ila sikuwa nimekufuta moyoni mwangu. Upendo ulioje huu, nilikupenda haswa. Ulinitafuta wakati tayari niko kidato cha 3. Ulinilaghai kwa sauti yako tamu nyembamba, sauti ambayo naamini hata sasa inaweza kuwa dawa ya tatizo langu la kutosikia vizuri. Ila itakuwa dawa kama tu itakuwa na ule upendo wa dhati ulioanza nao kipindi cha mwanzo wa penzi letu. Tuache hayo. Niache niendelee kusema nilichoamua kukisema kwa jamii ili niweze kupunguza hasira zangu juu yako. Wahenga wanasema ukisema kile ambacho kinakusibu basi unapunguza maumivu kwenye moyo wako. Hivi ni kunilaghai tu au ulikuwa unamaanisha? Sadiki, nakupenda sana. Nilikuwa kimya kwa ajili tu nilipata dharura isiyozuilika. Nilipoteza simu mwanaume wangu wa maisha. Ndiyo, nilipulizwa na upepo wa maneno yako matamu, sauti yako ikiwa silaha kuuteketeza moyo wangu. Hakika mwanadada huyu alikuwa na sauti tamu kama udada anayesimulia simulizi hii. Sauti yako ikawa silaha kubwa ya kuuteketeza moyo wangu. Hata kama nilikuwa na hasira kiasi gani, basi zingeyeyuka mithili ya chuma kichomwapo na gesi. Nilikusamehe na kuyaona ni ya kawaida, tukaendeleza mapenzi. Ila mbona awamu hii haukuchelewa kuniumiza tena? Sina kuuliza wewe, nijibu basi. Kama utaisoma au kuisikiliza, naomba unijibu. Mbona hukuchelewa kuniumiza? Nakuuliza wewe mwanamke. Ah, nisamee Mola, hizi ni hasira tu, nimeumia sana juu yake. Ulipitisha ukimya. Hakikuwa kimya cha kawaida, kimya kikuu. Miaka 5 ikatimia bila mawasiliano na wewe. Nikaendelea kupewa salamu ambazo nilijua ni za uongo, lakini nitafanyaje wakati nakupenda? Nikaamua kuzigeuza kuwa za kweli. Anakusalimia sana, nimeongea naye leo asubuhi. Yalikuwa ni maneno ya shangazi yako. Kwani wewe shangazi haukujua namna gani nampenda mwanao? Ulijua, ila uliamua tu kunirusha roho na wewe. Mengi tumepitia, kila mmoja kwa upande wake. Sasa baada ya hiyo miaka 5 ukajifanya kunitafuta. Uliagiza salamu, nikatajua namba yako, nikaikariri, ila sikutaka kukutafuta. Shangazi yako huyo akishikiana na bibi yako wakakutumia namba yangu, ukanitafuta, tukakumbushiana aliyopita. Japo nilisikia umeshatolewa posa, ila ulikanusha na tukayaacha, ukiniambia mimi tu ndio mwenye nafasi moyoni mwako. Nilichekesha kama malaya kaonyeshwa pesa. Hatimaye nguvu ya penzi ikachukua nafasi, penzi likarudi na kushamili upya. Awamu hii haukuonyesha kunidanganya, maana niliamini tayari tumekuwa. Maskini mimi, kumbe nilikuwa najitekenya mwenyewe na kutegemea nitacheka. Da, Mola wangu, nisaidie asijirudie. Ukaahidi kuja kuniona, umefurahi kusikia sauti yangu imebadilika, sauti ya kiume haswa, sauti inayosisimua masikio yako. Mpenzi, hatua ya kuja kuniona ikafanikiwa. Nikakutumia nauli. Hatimaye ulifika. Nilikuona haukuwa umebadilika sura wala umbo kihivyo. Ila kikubwa ulikuwa umeongezeka urefu kiasi, kifua chako cha kuchoma saa 6. Yaani chuchu zilisimama haswa. Haukuwa unapenda kukaa na mimi kama awali. Nikavumilia. Haukuwa unataka nije bila kitu kwako. Nikavumilia. Matumizi ya pesa yakaongezeka kwa ajili yako. Nikavumilia. Mbona ulinidanganya? Ulinidanganya utakaa muda mrefu. Sawa, ni maamuzi yako. Je, kumdanganya ndugu yangu kuwa utafuatana na mimi hadi alipo? Hili liliniuma sana. Nidanganye mimi, ila usimdanganye nimpendaye. Nampenda sana ndugu yangu, mboni ya jicho langu. Eti ile siku ambayo tulikubaliana twende alipo, tukakutana stendi, haukuwa safari moja na mimi. Japo niishadokezwa kuwa ulikuwa unarudi Dar. Sikuamini, ila nilipokuona stendi niliamini. Ukanisalimia huku wazi unaona aibu kwa kuwa umeumbuka. Nikaitikia kama vile jambo la kawaida, nikajifanya siumii. Nikawa kwanza kupanda gari, nikaondoka kwenda kumfariji ndugu yangu juu ya kumdanganya kwako.
Asante kwa kumfanya akasirike, ila nasema asante kwa kumfanya wewe wa kwanza wa kutambua kuwa haukuwa sahihi kwangu. Nisamee Mola. Aliniambia nikampuuza. Yote tisa. Beti na kuita kama nafurahia kukuita ili jina. Kumbe ulikuwa mjamzito, mimba kubwa ya miezi 6. Hivi kwa nini Mungu alikupendelea namna ile? Miezi 6 na tumbo lako alikuwa kubwa. Kwa nini lakini? Nachukizwa na hili jambo. Nikayavaa maamuzi ya kukuuliza. Haukutaka kunificha, ulikubali. Nikaamua kujiweka pembeni na wewe. Ila mbona uliniomba msamaha baada ya mwenye mimba kuikataa? Hivi nilikupenda sana wewe mwanamke? Sina kuuliza. Mpuuzi mimi, teja wa mapenzi. Ndiyo, mimi ni teja haswa. Nikakubali kuyabeba kwa mikono miwili majukumu aliyoyakimbia aliyefanikiwa kukupa ujauzito. Nikawa napambana ili nikipatacho kuhudumie wewe na mtoto aliye tumboni. Sikutaka kumhukumu mtoto, hana kosa bwana. Niliendelea kuamini hivyo. Ila mbona ulikuwa mjinga sana? Si ulinipa nafasi ya kutoa hadi majina wewe? Umesahau nilikwambia akizaliwa nitamwita Norbert, na kama akiwa wa kiume. Hivi unajua ile jina nilitoa wapi? Hasani au mambo sasa. Yule muhusika wako namaanisha Norbert Kaila. Jina nalihusudu sana hili. Betty. Umesahau nilikwambia akiwa wa kike aitwe Karen? Na kuuliza umesahau au umejisaulisha? Sawa mama, maamuzi ni yako. Sasa mbona ulikata mawasiliano na mimi ikiwa imebaki mwezi mmoja tu ujifungue? Umekata mawasiliano ila WhatsApp na kuona online. Da. Maumivu ya mapenzi yasikie tu. Sasa umeshajifungua mtoto wa kike. Umeninyima hata picha yake ambayo ningeiona kwa mgongo wa shangazi yako. Ila kwa kuwa imepitia kwangu ukagoma. Tena ukanijibu kwa kugoma. Kuanzia sasa nasema kila la heri. Ndiyo, kila la heri Elizabeth. Sikuiti tena Betty, maana nitaendelea kukukumbuka na kukupa nafasi. Ila tambua na kutakia maisha mema. Yaani nasema kila la heri. Hii ni kila la heri kwa kweli. Sintafanya tena kosa la kukupa nafasi moyoni mwangu. Kila la heri. Kila la heri Elizabeth. Na mpenzi msikilizaji, huu ndio mwisho wa kisa hiki ambacho ameamua kutusimulia kaka yetu Sadiki. Hiki ni kisa cha kweli, kisa chenye maumivu kwa msimuliaji. Kuhusu majina ni maamuzi ya mwandishi kuyaweka hivyo. Hifadhi hili, kusoma na kuandika ni jambo la kwanza linalopewa kipaumbele shuleni. Ila kuelewa na kuchanganua ulichofundishwa siku zote kinabakia kuwa mtihani maishani mwako. Je, upo tayari? Simulizi Club, elimu na burudani. Ulikuwa nami Malikia kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa simulizi hii. Asante wewe ambaye ulinipa muda wako kunisikiliza, na Mungu akubariki sana na apate kubariki kazi za mikono yako na kila utendalo kwa siku ya leo na hata milele pia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. Mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Malikia wa Sauti. Karibu na asante.